Naam, swala jingine muulizaji anauliza, assalamu alaikum, hivi ni sahihi wa saumi Arafa ni kufuata mwandamo wa mwezi au kufuata mahujaji waliosimama viwanja vya Arafa? Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwanza kwa ufupi ili tufikie sehemu nzuri. Hizi ibadati zipo kila aina. Kuna ibadati ma hiya zamaniya, kuna ibada ambazo ni za zama kama vile sala tano, funga ya mwezi wa Ramadhani. Hizi mpaka ifike muda, ikifika time, ikifika mwezi kama mwezi wa Ramadhani, basi ndio tunafunga. Ni ibada za zamania, za zama, ifike muda na time zake ndio tutatekeleza ibada ya sala. Sala dhuhuri na time yake, la asr na nyinginezo. Na kuna ibada ma hiya makaniyan, kuna ibada nyingine hizi zinakuwa ni maalum kwa pahali fulani tu. Kwa mfano kama tahiyatul masjid, sala hii unaisali sio nyumbani au kwenye upo kazini au hotelini, la, utaisali unapoingia msikitini pahali. Au manasikul umra, ibada za umra huwezi kuzifanya yani sehemu zozote mpaka ufike huko Maka. Kuna pahala maalumu hapa na hapa na hapa ndio umra yako itakiwa ifanyike. Hiyo ni ibada yetu makaniyan, ya pahali. Wa minha, na kuna ibada nyingine ma huwa zamaniyu makaniyu, ni za zama za time zikifika, makaniyun, kisha ifike pahala, yani vitu vile vimekusanyika time na pahala. Na hii ni kama ukufu bi Arafa, ni kama vile kisimamo cha Arafa. Kwa hivyo hii kutofautisha hizi ibada kwa time na muda na wakati ndiyo tatizo la watu wengi lilivyowachanganya. Kwa hivyo Arafa ni ibada zamaniyan, ni ibada ya zama, tushra'u li ahli afak fi hadha al-yawm. Ibada hii wanaifanya watu maalumu siku maalum, ukiacha mbali na pahala ambapo panapofanyika Arafa, ma ihtimal ikhtilaf zaman hadha al-yawm, kwa sababu kuna uwezekano kunaweza kutofautiana time na muda wa siku hii, min makani akhar, na sehemu nyingine. Ama ukufu bi Arafa, ama kisimamo cha Arafa, hii ni ibada zamania makaniyan, ni ibada ya zama ya muda time, makaniyan na pahali. Tushra'u yawma Arafa, inatekelezwa hii ibada siku ya Arafa, fil makani maruf, sehemu maalumu, bi Arafa, ambapo ni wapi? Ni Arafa. Ai hasba tawqiti dhalika almakan, kwa mujibu wa time zikifika wakati huo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusichanganye mambo. Funga ya siku ya Arafa na we time Na muda na tarehe yako haijafika katika mji wako, basi haiwezekani we ukafuata time na muda na time na muda wa mwengine au siku ya Arafa. Wao tarehe zao, muda zao na time zao ni tofauti na sisi. Kuzama kwao kwa jua ni tofauti na sisi, kuchomoza kwao kwa jua ni tofauti na sisi, hata kutenguka kwa sala dhuhuri ni tofauti. Kwa hivyo ibada hii inahitaji muandamo wa mwezi uliopo katika mji wako, ili isitokezee tofauti ya time na tofauti ya muda, kwa sababu ibada hii ni ibada kama tulivyosema zamania makania, mpaka ifike time zake, siku zake, tarehe zake na pahali. Kwa hivyo walioko kule wao wanapata ile pahali, sisi huku tunafunga kwa mujibu wa tarehe, kwa sababu Arafa ni mwezi 9. Huwezi kufunga Arafa mwezi 8 kwa sababu Arafa si mwezi 8. Kwetu sisi ni mwezi 8, na mwezi 8 ni siku ya yaumu tarwiya, lakini kwa wao sasa imekuwa Arafa. Sisi haijafika mwezi 9, mpaka ifike mwezi 9 ndio tunafuka Arafa. Kwa hivyo muandamo ni suala ambalo muhimu na halina shaka ndani yake. Wallahu a'lamu wa ahkam.